Sawa sawa. Kama kimenivutia hapa ni kwamba kwanza kuna hawa ni wadogo zetu, tuko nao kila siku na ni Watanzania wenzetu na sisi tupo kwa ajili yao, kwa ajili ya kuwapa hamasa. Na nilikuwa katika pita pita zangu niliposikia kuna mazoezi hapa, basi nikaamua si mbaya kupita kwa ajili ya kuwasalimia, lakini kikubwa ni tumia pia fursa hii ya kuhamasisha Watanzania wote, kwa sababu hii timu ni ya Tanzania, ni timu ya Watanzania, ni kwa ajili ya Watanzania, na sisi ndio Watanzania wenyewe ambao tunatakiwa tuwe nyuma ya hii timu kuisupport, kuhakikisha kwamba kile ambacho kesho kutwa kitatupa faraja, basi tukianze kuanzia sisi hapa, kwa sababu hawa wanategemea sisi ndio watu 12, na kama ni kwa watu 12 basi ni jukumu letu kwa kila Mtanzania aliyekuwa Dar es Salaam, aliyekuwa nje ya Dar es Salaam, kwa namna moja au nyingine, wale waliokuwa Dar es Salaam waje kwa wingi uwanjani, wale wa mikoani dua zao zitahusika, ili tuhakikishe kwamba timu yetu inaweza kufanikiwa na kuweka historia, kwa sababu naamini kwamba hii michezo ya AFCON siku itakayotokea kila mtu atapona kuna timu ya Tanzania inashiriki pale, hamna mtu ambaye hatafurahia kwenye hili swala. Hakuna mtu ambaye atakuwa hana faraja au hajisikii furaha kwa kuona kwamba timu yangu ile pale inacheza, Watanzania wenzangu wale wanasupport. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho kila mtu anajua kwamba kitamfariji na kumpa furaha, basi ni jukumu kuweza kujitoa kwa namna moja au nyingine kuweza kuwapa support kama Watanzania, na tuhakikishe kwamba tunaacha tofauti zetu zozote zile ambazo tunazo na kuwa kitu kimoja kama Watanzania, tuweze kusupport timu yetu ya Tanzania.
Tumekuwa hatuna matokeo mazuri mbele ya Uganda. Unadhani kwa sababu mchezo huu ni muhimu pekee inatosha sisi kushinda?
Hakuna ambacho hakiwezekani, hakuna ambacho hakiwezekani, matokeo yanakuwepo. Kweli inaweza kawa Uganda kidogo kawa wako more advanced kushinda sisi, lakini bado sisi pia tuna wachezaji au tuna wadogo zetu au wachezaji vijana ambao tunaamini kwamba kama tunaweza tukajitoa wote kwa pamoja 100%, hakuna ambacho kitashindikana katika uwanja huu wetu nyumbani, kwa sababu uzuri nyumba mechi hii hatuchezei ugenini, tunachezea uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo tusiwe na tunakwenda kwa matokeo ya historia kwamba hayo yalipita na inawezekana kweli tukawa tumekuwa tukifanya hatufanye vizuri kwa matokeo yao, lakini naamini kwamba this time tunaweza tukafanya vizuri zaidi na tukaweza kuweka historia mbele ya uwanja wetu wa nyumbani.